Honorable Karua.
Malumbano yalijiri bungeni wakati Waziri Mkuu Raila Odinga alipokuwa akiwasilisha taarifa yake ya kila wiki, wabunge wakitaka majibu kuhusu nani anayesababisha tetesi ya msitu wa Mau.
Could the Prime Minister
Order. Na vijembe viliponolewa dhidi yake, waziri mkuu akaichomoa ripoti iliyokuwa imetayarishwa na jopo maalum lililokuwa likichunguza kitendawili cha Mau. Amini usiamini, mmiliki mkubwa zaidi katika msitu huo ni wa upande wa Narok kwa ekari 4,001 Ololarusi Investment, na wa chini zaidi kulingana na orodha ni ekari 19. Ripoti hii ikiwa imeorodheshwa kwa wilaya za Nakuru na Narok na kuanzia watu wanaomiliki zaidi ya ekari 20. Kadhalika, orodha hiyo ina majina maarufu kama vile John Lokorio, Sami Mwaita aliyekuwa katibu wa ardhi, Zakayo Cheruiyot ambaye ni mbunge wa Kuresoi na Gideon Moi, wote wakiwa na ekari kati ya 20 na 40. Bila shaka ni mzinga wa nyuki uliofunguliwa, hasa baraza la mawaziri likitarajiwa kufanya kikao hapo kesho kutathmini ripoti hiyo kuhusu Mau. Isabella Kituri, KTN Leo.